Ni aje wasee, karibuni sana kwenye Rugby Naree, na leo tunaangalia raundi ya mwisho ya Kenya Cup. After this, top 6 wanaenda playoffs, but for the other teams, wow, story yao imeisha, season yao imeisha kuanzia number 7 hadi mwisho. Season yao inaisha this weekend, na basically this weekend ni ya kuconfirm tu, cause reality isha hit kwa zile team zimeachieve target yao ya season already, wanajua ishajipa, wanajua this weekend ni kuconfirm tu kama wameachieve target na yani kutick boxes. Kwa wenye season yao imekataa pia wao already wanajua this weekend ni kutry kuona kama wanaweza improve kidogo, adjust anything, but technically already wanajua season yao imekataa, na kutoka saizi maybe they can work on another plan, waangalie vitu hawakudo zenye zingewasaidia and wa prepare for future purposes. For instance, Impala versus Nakuru, hiyo ni game tu ya kujua who is better, Impala ama Nakuru, cause ukiangalia table wako next to each other, na naweza sema wao wamekuwa na season fiti, they've performed well. For instance, Impala wako number 7, walitoka relegation last season, wakaingia Kenya Cup this season, so kufinish number 7 is a lot of improvement. Naweza sema wao wametick boxes. Najua probably wangependa maybe ku make it playoffs, but number 7 ukiwa promoted, that's a massive, massive win hapo hivyo. Na hii game ya Nakuru versus Impala, I think Impala hii ni confirmation ku make sure wamemaliza season on a high. The same thing with Nakuru. Nakuru wako number 8 right behind Impala, na wao pia wanataka kuconfirm, wa make sure pia wao wameend season on a high, cause kumaliza season with a win, that's a big deal. Na hii game naweza sema itakuwa close, but kama nita pick, if I was to pick team moja, naweza sema home advantage huwa ina go a very very far distance, huwa inasaidia sana. Naweza sema nitapia Impala just cause wao ndio home team, but Nakuru wanacheza fiti, wamekuwa na back to back wins, walipiga Strath then Mwamba, so hii wanaweza finish on a high. I'll wait and see what goes on to do in that match. Mwamba watacheza na Black Blood, itakuwa double header hapo Impala Grounds. Mwamba wao wako relegation at the moment. Wakiweza shinda hii game, they get a chance to survive. I don't know, it depends with what other teams do this weekend, but kushinda hii game itakuwa big deal for them playing Black Blood. Lakini tukue too honest, Black Blood ni wa bad. Last weekend wamepiga Strathmore hapo Bloodbean, game ilikuwa baddest 39-31. Hiyo game ilikuwa fireworks. So kucheza na Mwamba, I think Blood wata pull it off. Blood wako playoffs, so wanataka kufinish season on a high, wakiprepare. Basically hii ni preparation yao for the next round ya playoffs, so hawawezi bahatisha ati waseme it doesn't make a difference. It's good for the players wenye wanatoka injury, wenye wana need game time. Hii ni game fiti yao ya kujijenga. Strathmore versus Queens. Strathmore, vile nimesema last weekend they played well, lakini they fell short. Saizi kwa table wako number 9, 13 points. I think wanataka kufinish on a high, especially playing at home. Hiyo ni home advantage. But Queens though, Queens ni tough, wako number 5, wako playoffs, and so pia wao I think they are working on their strategy for the playoffs. Kwa hivyo no game itakuwa easy, hakuna team that will go easy on the opponent. Every team wataka wins.
For that game naweza sema Queens watawin. Kisumu versus Nondies huko Kisumu. Kisumu walianza vibaya. Ukiangalia points difference ya Kisumu negative 306, but at the moment wako number 10 and it looks like wata survive relegation. And so when they win this game, if that's a big if, because Nondies they were bad. Game ya last weekend walicheza na Pirates wakashinda despite being shaky. Actually, I'll pin the video hapa hivi unaweza cheki vile game ilienda. Na they didn't play all the main starters. Kuna maplayer wenye hukuwa their main starters wenye walikuwa bench, hata hawakuwa bench. Basically, they didn't make the lineup, kumaanisha they were going easy on Pirates. Unacheki, so playing Kisumu away, they still need those points because wakifinish at number 4, that's an improvement from last season. Last season they finished number 5, and so they need it. Not really, but it counts for something. Pirates watakuwa home versus Oilers. Pirates wako number 12, wako relegation. They will need a miracle kushinda hii game. Oilers, obviously they will not go hard. Hawata play their best team ever. This is not a very crucial game for them. Whether washinde ama wa lose, I make a difference kwa rankings zao. For them, I believe master wao wataenda Diani just kubarizi, kurecover, kujibamba kwa beach. And I believe wataplay a team that is development side. Yani wapewe hiyo game time and exposure ya Kenya Cup, waplay Pirates. I believe Oilers wata pull it off. For Pirates, naweza sema wamekuwa na season fiti, getting 2 wins in their first ever Kenya Cup promotion. That's excellent on my book. Hiyo ni excellent. Na despite them kukuwa relegated, I still think they can bounce back next season. That is the after championship, after next season, I believe wanaweza bounce back and even bigger and better, cause wameget hiyo exposure ya Kenya Cup, wamecheza fiti, wamekuwa na performances some shocking, some surprising. Unacheki, so shout out to Pirates. Kabras versus KCB. Sasa hii game ndio iko na very high stakes on the line, juu winner wa hii game atakuwa host wa any future matches, that is wakipatana finali. In case Kabras KCB wapatane finali, mwenye atashinda hii game ndio atakuwa host wa Kenya Cup Finals. Obviously at the moment wame get home semis, well, they are through to the semis because wako top 2, but they have to go through the semis first. Hatuwezi sema ati already wame make it to the finals. Hawezi jua kama Oilers wata upset either of the two teams. Kwa hivyo I will say if they make it to the finals, whoever wins gets to host the finals. Na sasa advantage iko kwa Kabras juu wako home, na wakiwa home at the moment they are unbeaten by KCB for the past 2 seasons. So kucheza home, that goes a long way for Kabras. But naweza sema team zenye zitacheza this weekend ni team zimetoshana. Unajua previously Kabras wamekuwa na dream team, kina Nyambua and his whole team, the winning team ya last season and the season before that and the season before that. Hiyo team ilikuwa like undisputed. Hiyo team mbaya. That team will beat any team in history. Honestly, they can stand against any Kenya Cup winning team in history. Sasa at the moment, currently, hiyo team imebaki tuseme 3 quarters.
A couple of the players wame get other duties, other teams, wame exploit their opportunities majuu and all that, and Kabras wame incorporate, tuseme they are new rebuilding team, ile team wana promote, wenye wana develop, wa take over after the dream team, guys like Chao, Roy Maruti, Kina Cantona. Those guys are the next Kabras dream team in the making. So naweza sema it's a mixture, and that is good for KCB, because KCB pia wao wamekuwa in a rebuilding phase. They've signed a lot of players in the past, tuseme 2-3 seasons, na at this moment ile team wamekuwa wakichezesha the entire season imekuwa a very strong team, a solid team yenye naweza sema they will be a big challenge for Kabras, na believe hii team inaweza shinda Kenya Cup this year, na ikikosa, well, we just have to wait and see what happens. So I believe saizi they are equal. Hii game ni 50-50 regardless of the grounds. Well, host, it matters. So Kabras, I hope they take advantage, because KCB watakam loaded, itakuwa mbaya. So for that game, whoever wins, personally, I'm aside with my own team, KCB to take it. We host the finals and clinch the Kenya Cup. That's my hope, but I'll have to wait and see. I hope Kabras watastream hiyo game. Kabras, mko na resources, kindly, you know this game is like a final, really. Like this has been the finals matchup for the past 2-3 seasons for the longest time. Kwa hivyo mkitustreamia hii game itakuwa fiti sana. Na hizo ndo predictions for me for this weekend. Nishoini predictions zenyu hapo hivi kwa comment section. Tell me your opinions. Kama huja subscribe, hit the subscribe button saa hizi, like this video, and then tutachekiana on the next one.